Baadhi ya mbinu tulizojifunza katika utoto wetu ili tuweze kujisikia salama ama kuendana na mazingira fulani fulani, hizo ziligeuka kuwa tabia kwetu. Wakati tabia ama mbinu hizi zilitusaidia wakati huo na hata sasa pengine zinatusaidia, ukweli ni kwamba kuna ambazo zina gharama na kuna vitu tunatakiwa kubadilisha. Kwa mfano, kama tulitelekezwa katika utoto wetu na hii ikatufunza kwamba hatuwezi kuamini wengine na maisha ni kupambana sisi kwa sisi na tusitegemee watu wengine, hiyo ni jambo zuri. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba katika maisha kuna wakati utahitaji msaada kwa watu wengine, na hivyo ni lazima kujijengea ujasiri wa kujua ni wakati gani uombe msaada kwa watu wengine na kuwashirikisha wengine ili waweze kusaidia. Pengine ulipitia ukatili na unyanyasaji na hii ikakufanya kujifunza kunyamaza na usijishughulishe na vitu vya watu wengine ama usiseme. Lakini uhalisia ni kwamba katika ulimwengu unakuhitaji uweze kujiamini, uweze kujitetea na uweze kusema wakati mwingine. Kwa hiyo jitafakari. Je, wewe ni mbinu gani ambazo ulijifunza katika utoto wako ili uweze kuwa salama na zimekuwaje kama tabia kwako sasa kama mtu mzima? Ni je, zinakusaidia ama kuna baadhi ya vitu unapaswa kubadilisha? Asante na kila laheri katika safari yako ya uponyaji wa nafsi.